Karibu mwanamichezo mwenzangu katika bunge la michezo. Hizi ni dakika 15 kutoka Lumen TV na humu ndani nitakuwa na God Bless Nko pamoja na mwenzangu Matayo Moleli katika kuhakikisha basi tunakupa habari kali ambazo zimekuwa ziki make headline kwenye ulimwengu wa michezo. Moja kati ya vitu ambavyo tutazungumzia ama dondoo ya vile ambavyo tutazungumzia siku ya leo ni kuhusiana na ishu ya Kapombe kusaini kandarasi ya kuendelea kuitumikia timu ya Simba kwa miaka miwili, lakini pia kuna tetesi kwamba Erasto Nyoni, Meddie Kagere pamoja na Pascal Wawa huenda wakaendelea kuitumikia pia timu ya Simba. Lakini kimataifa, wiki ya usiku wa UEFA kuna mechi ambazo zilichezwa. Tunakumbuka Real Madrid akicheza na Chelsea, mechi ambayo ilimalizika kwa bao 1-1. Lakini pia kulikuwa kuna mechi ya PSG akimkaribisha Man City, mechi ambayo Man City alimaliza kifua mbele akiwa ugenini. Turudi kwako Matayo Moleli. Tukirudi hapa nyumbani kumekuwa na taarifa kwamba Shomari Kapombe amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia Wekundu wa Msimbazi. Unafikiri Wekundu wa Msimbazi bado wanamhitaji Shomari Kapombe huduma yake kuitoa pale Msimbazi?
Asante sana. Kuhusu swala la Shomari Kapombe, ni beki wa kulia na ni beki mzuri, na ukizungumzia kwa habari ya uwezo wake, ni beki mzuri ambaye anategemewa kimataifa, ambaye ni timu ya taifa na klabu ya Simba. Manake baada ya mkataba wake kuisha, vilabu vingi vilikuwa vinahitaji mkataba wake, lakini Simba hawakutaka kumtoa. Maanake kwamba kila klabu ambayo ilikuwa inamhitaji ya Morocco, Rabat ilikuwa inamhitaji kuinasa saini yake, lakini baada ya Simba kusikia kama tetesi kwamba wanataka kuisaini mkataba ile klabu, Simba wakawa wajanja wakasaini mkataba wake kwa haraka sana wa miaka miwili.
Rabat, yeah.
Kwa hiyo Shomari Kapombe ni beki mzuri na ni mchezaji mzuri, anategemewa ndani ya Tanzania na nje pia.
Okay, pia tuna taarifa kwamba John Bocco naye ni mmoja kati ambao tayari wamesha saini hiyo kandarasi kwa mara nyingine tena. Tukirudi kwako Bwana God Bless Nko, tetesi za kwamba huenda Simba wakawasaini tena Erasto Nyoni, Meddie Kagere na Pascal Wawa. Hawa ni wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu sana pale Simba. Unafikiri ni wakati sahihi kuendelea kubaki pale Simba ama ni wakati ambao walihitajika wasogee mbele zaidi?
Tetesi hizo ni nzuri sana kwa klabu ya Simba. Kwanza ukimwongelea mtu kama Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ni mtu mwenye sifa mbili, anaweza kucheza beki na anaweza kucheza kiungo wa kati kama kiungo mkabaji. Kwa hiyo ukisemea kumsajili Erasto Nyoni na kumwongezea mkataba kwa Simba, hiyo itakuwa ni faida nzuri kwa Simba kabisa pale wanapompata na kutumikia katika kipindi hiki wanapoenda kucheza robo finali ya Afrika.
Okay. Okay. Mohamed Hussein kwako Matayo. Mohamed Hussein Shabalala tumesikia kwamba amesajiliwa pia kwa wakati mwingine pale Simba.
Ukizungumzia kuhusu Mohamed Hussein Shabalala, beki wa kushoto wa klabu ya Simba, ni beki mzuri na ni mchezaji mzuri, na klabu ya Tanzania pia ambaye ni Taifa Star inamtegemea yule beki. Kwa nini wanamtegemea? Ana uwezo wa kupandisha timu, ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kufunga. Ni mchezaji mzuri. Ukijaribu kuangalia hata club, hata walivyokuwa anacheza na AS Vita alifunga goli. Ukijaribu kuangalia juzi wamecheza na Kagera Sukari, alifunga bonge ya goli. Kwa hiyo Shabalala
Goli ambalo linasemekana huenda unaweza ukachukulia mkopo kwenye benki moja kubwa sana.
okay, ingekuwa ni Ulaya angemaliza tu mpira angepokea Nissan, kwa sababu ni goli bora aliyefunga, ni goli bora.
Ile ni goli bora kweli, ni goli bora. Inawezekana ikawa goli bora la mwezi.
Yeah, yes.
Kwa hiyo Shabalala ni mchezaji mzuri tegemeo katika klabu ya Simba. Kwa hiyo sidhani kama Simba watakubali Shabalala kuondoka.
Maana kulikuwa na tetesi hata naye Yanga walikuwa wanataka huduma yake, lakini Simba wakadili mpaka wakapata saini ya Shabalala.
Lakini Yanga wamekanusha kuhusu, walikuwa hawataki, wamesema hawataki mchezaji yoyote kutoka Simba. Hawawezi kusajili.
Okay. Kwa hiyo kama walikuwa hawahitaji, kulikuwa na tetesi. Kwa hiyo Shabalala bado ni mchezaji halali wa Simba baada ya kuingia saini ya miaka 2, kwa sababu ni mchezaji mzuri na mpaka leo hajapatikana naye mbadala wa Shabalala. Kwa mfano ukiangalia beki aliyetoka Yanga aliyekuwa anacheza nafasi ya Shabalala, Gadiel Michael, hajaweza kufiti nafasi ya huyu Shabalala.
Gadiel Mike.
Kwa hiyo bado ni tegemezi katika Simba. Kwa hiyo klabu ya Simba hawezi kumwachia Shabalala kwa sababu bado huduma yake inahitajika.
Asante sana Matayo Mole. Tutarudi tena kwako baadaye, lakini kwa sasa hivi tupate mapumziko mafupi. Tutarudi na habari za kimataifa. Najua God bless Nko utakuwa umetuandalia vitu vizuri zaidi.
Kuna mambo mazuri Ulaya.
Karibu tena mtazamaji, na sasa tunakupeleka kwenye habari za kimataifa na God bless Nko. God bless Nko, hivi karibuni weekend ilikuwa ni nzuri sana. Hii wiki kulikuwa kuna mechi nzuri sana ambazo zilichezwa. Tunakumbuka tarehe 27 ilikuwa ni mechi ya nusu fainali ya kwanza ya UEFA Champions League, mechi ambayo ilichezwa kati ya Chelsea pamoja na Real Madrid, ambapo kwenye dimba la Estadio Alfredo Di Stefano hapo Madrid. Sasa Chelsea walitoka 1-1, lakini pia mechi ambayo ilichezwa pia tarehe 28 ilikuwa ni kati ya Man City na PSG, mechi ambayo ilimalizika kwa 2 Man City wakiondoka na ushindi wa mabao mawili dhidi ya PSG ambao walipata bao moja, na tunakumbuka PSG walikuwa wako nyumbani. Sasa tuanze na mechi ambayo ilianza, ilikuwa ni kati ya Chelsea na Real Madrid. Na tukiangalia static za mechi hii, mechi tunakumbuka Benzema alifunga siku hiyo, lakini Pulisic
Marekani hatari sana.
alifunga pia kwenye mechi hiyo dakika 14, Benzema dakika 29.
Sawa.
Sasa nikiangalia kwenye total attempts ambazo zilipigwa kwa siku hiyo, Chelsea alipiga 12 na kwa upande wa Real Madrid alipiga 9, lakini shot on target zilipigwa 5 kwa upande wa Chelsea, lakini kwa Real Madrid ilipigwa moja, ambayo hiyo moja ndio ambayo ilizaa goli kama sijakosea.
Kweli.
Lakini off target Chelsea alipiga 3, kwa upande wa Madrid alipiga 5. Kwenye ball position kidogo nilikuwa na swali kwa watu ambao waliitazama ile mechi, inaonyesha kwamba Chelsea walionyesha ni kama wamewazidi zaidi Madrid kwenye kimchezo, lakini kwenye ball position accuracy zinaonyesha kwamba Madrid alikuwa anaongoza kwa 52 huku Chelsea akiwa na 48. Unafikiri ni nini ambacho kilisababisha ama kwa nini ball position inaonyesha hivi?
Ball position inaonyesha hivyo kwa sababu moja maalum. Kwanza, Real Madrid wana viungo bora duniani kwa sasa. Ukimzungumzia kiungo kama Toni Kroos, Luka Modric na Casemiro wa Brazil, ndio wamekuwa wakipiga pasi nyingi, ndio maana ilipelekea Chelsea kuzidiwa kimchezo katikati ya uwanja. Ukizungumzia kuhusu attempt, Chelsea walipaswa kushinda ile mechi pia kwa sababu wale attempt nyingi golini, lakini uwezo wao wa wafungaji hawakuweza kukamilisha mpira nyavuni.
Okay, tukirudi katika mechi iliyofuata ambayo ilikuwa ni kati ya PSG pamoja na Man City, tukumbuke kwamba PSG alikuwa nyumbani. Hii pia ni nusu fainali ya kwanza na Chelsea anaenda nyumbani kucheza na Real Madrid. Man City anaenda pia nyumbani England.
Ni advantage kwa Uingereza, Uingereza
Ni advantage kwa Uingereza. Mechi hii ambayo ilichezwa tarehe 28 mwezi huu wa 4, inaonyesha kwamba kwa upande wa PSG ndio walikuwa watu wa kwanza kupata goli.
28. PSG walikuwa na kipindi kizuri. Kipindi cha kwanza walicheza vizuri, walionana na pia waliweza kupata bao katika kipindi kile. Kwa hiyo walikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini waliporudi kipindi cha pili, Guardiola sijui aliwaambia nini vijana wa Manchester City. Walirudi kama nyuki na walishambulia na hatimaye walikuja kupata magoli mawili ambayo yamewapa advantage. Watakapoenda nyumbani watakuwa na advantage ya goli la ugenini ambayo itawasaidia katika kwenda katika hatua nyingine ya mashindano haya.
Na nikitazama hapa inaonyesha kwamba passes ambazo zilipigwa na Man City zilikuwa ni 705 huku PSG akipiga 480, lakini pass ambazo zilikuwa completed Man City alipiga pasi 655, 420. Bado inaonyesha Man City aliutawala mchezo
Man City alitumia vyema nafasi.
Kwa hali kubwa. Okay. 57 kwa 43. Hiyo ni ball position.
Hiyo ni katika kipindi cha pili kweli Man City walijaribu kumiliki mpira na hii iliwasaidia sana katika kuwazuia PSG katika kupiga counter attack ambazo zingeenda kuathiri sana Man City katika kuwashambulia. Kwa hiyo Man City walitumia vyema viungo wao Kevin De Bruyne na Phil Foden kwa hiyo na Ilkay Gundogan walikuwa wazuri sana katika kupiga pasi za penetration ambazo zilikuwa zina madhara sana kwa lango la PSG.
Lakini turudi kwenye mechi ambazo zinafuata sasa. Tunaona mechi ya tarehe 4 Mei itakuwa ni kati ya Man City akimkaribisha PSG pale nyumbani. Tayari Man City alishafanya vizuri akiwa ugenini. Unafikiri PSG anaweza akasaisha makosa yake na hatimaye kufanikiwa kugeuza matokeo?
Kimpira inawezekana, lakini tukienda kwa sheria za mpira kwa sasa, mwenye goli la ugenini huwa anakuwa na advantage kubwa sana. Kwa anapoenda pale nyumbani akiweza kutumia uwanja wake vizuri na kupata matokeo sawa, kikubwa anatakiwa aende kwa kuzuia zaidi ili wasiweze PSG kurudisha yale magoli na kufanya Man City wakaingia katika tabu nyingine.
Okay, kwa upande wako Matayo, Man City PSG. Tayari PSG ana kidonda ambacho alikipata akiwa nyumbani, na Man City anamkaribisha PSG ambaye tayari alimrarua walipokuwa ugenini. Unafikiri PSG anaweza akabadilisha matokeo
Asante. Huwa siku zote mpira ni uwanjani na ni dakika 90. Lakini pale tayari PSG tayari wameshafungwa. Kwa hiyo wanarudi kwenda wapi? Wanarudi
kwenye uwanja wa City of Manchester Stadium?
wanaenda kwenye uwanja wa Manchester. Kwa hiyo Manchester wana advantage ya goli la ugenini. Kwa hiyo wale wakija ni lazima wawe na tahadhari. Tahadhari ya kwanza, wasishambuliwe. Tahadhari ya pili, kumiliki mpira.
Kumiliki mpira
Tahadhari ya tatu ni na kuwa na umakini katika eneo la ufungaji. Inawezekana katika mastriker kama wakikosa umakini hawataweza kupata goli, lakini kama wakiwa na umakini anaweza kupata goli. Maana viungo wanaweza wakawa wanatengeneza nafasi nyingi, lakini kwa mastriker inaweza ikawa tabu sana, kwa sababu wale wakija, wale wanavyokuja wanataka ushindi. Hawa wanaweza wao wakatafuta draw, kwani draw inawasaidia kwa sababu wana goli moja.
inawavusha,
Sawa. Kwa hiyo wana advantage kubwa kuliko hawa wanayekuja nyumbani kwao.
Okay, kama Mr. Godbless alivyokuwa amesema, hii ni advantage kwa timu za Uingereza kwa sababu Man City yupo nyumbani na Chelsea yupo nyumbani.
yuko nyumbani,
Twende kwenye mechi ambayo itachezwa tarehe 5.
na kuna uwezekano ikawa finali ikawa inachezwa na Waingereza wote.
Kuna uwezekano.
Pia ukiangalia pia Europa pia kuna Waingereza pia wawili kule, kwa hiyo kuna uwezekano mwaka huu tukaona mambo makubwa Uingereza.
Okay, twende kwenye mechi ambayo itachezwa tarehe 5 kati ya Chelsea na Real Madrid akimkaribisha Madrid pale Stamford Bridge. Tunaona tangu Thomas Tuchel amechukua Chelsea amekuwa akifanya vizuri sana.
Imekuwa bora sana.
Amekuwa akifanya vizuri japo kuna mechi ambayo ilinishangaza alipigwa 5 akiwa nyumbani kama sikosei.
Huo ni mpira tu.
Huo ni mpira, hayo ni matokeo ya mpira.
Ni mpira, ni matokeo.
Sasa anaenda kumkaribisha Real Madrid ambaye ana hasira kwa sababu tayari kule kwake ameruhusu goli la ugenini. Unafikiri mechi hii bado Chelsea tayari ana advantage fulani, lakini unafikiri Real Madrid hawezi akabadilisha kile kitu kwa sababu inaonyesha Chelsea sio tayari ameshapita?
Mchezo ni mgumu. Mchezo ni mgumu. Ukiangalia zile timu mbili zina mchezo ambayo imefanana. Kikubwa Chelsea ana advantage ya kuwa na goli la ugenini ambalo litakalomsaidia.
Lakini akienda pale atakuwa Thomas Tuchel kwa uwezo wake mkubwa niliouona toka amejiunga Chelsea, amekuwa akifanya vyema. Kwa hiyo naamini Chelsea watatumia uwanja wao vyema kupata matokeo sahihi.
Chelsea atatumia uwanja wao vyema kupata matokeo sahihi. Hayo ni maneno ya Bwana Godbless Nko na sio ya kwangu mimi Elijah Kitomari. Lakini tulikuwa na dakika 15 ambazo tulikuwa tumekuletea uchambuzi kwa kifupi kuhusiana na tetesi pamoja na habari za kimichezo ambazo zinaendelea kwa sasa ulimwenguni. Kwa niaba ya wenzangu Godbless Nko pamoja na Matayo Mole, jina langu ni Elijah Kitomari kutokea Lumen TV. Hakikisha unabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe hapo chini. Hii itakufanya uwe wa kwanza kupata habari pale ambapo tunaiweka. Kwa niaba ya wenzangu, mimi ni Elijah Kitomari, nikutakie utazamaji mwema. Lumen TV.